Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, Mbunge, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Mwanaidi Hamis, Naibu Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Sheikh Dr. Alhaji Salum, Mwenyekiti wa Taifa wa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania na Balozi wa Mazingira. Dr. Mkama, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mpogolo, Mkuu wetu wa Wilaya ya Ilala na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh Omari Abubakari Buya, Sheikh Mkuu na Mufti wa Jamhuri ya Kenya, karibu sana Tanzania. Tumefurahi kuwa nawe. Umetupa maelezo mazuri, tunajifunza kutoka kwako nawe utajifunza kutoka kwetu. Leo nilikuwa nakisikia Kiswahili chako, nimekiona ni cha Tanzania, maana Kenya tumezoea nyumbani unasema kwa nyumba, wewe uko tofauti kidogo. Hongera sana, karibu sana. Leo pia tunaye Sheikh Hamis Ngeruko, mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, Mchungaji Elias Silayo, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Tunaye Baba Askofu Dr. Israel Maasa, ndiye katibu mkuu wetu wa Jumuiya hii ya Maridhiano Tanzania. Sheikh Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Alhad Salum, ulipokuwa unazungumzia, nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi, ulikuwa unamkasirisha yeye. Natambua pia tunao wajumbe wa bodi ya wadhamini wa maridhiano, Profesa Asnat Changu, mama yetu mwenyekiti wa bodi ya NEMC, Dr. Samuel Gwamaka, mkurugenzi mkuu wa NEMC. Tunao pia wakurugenzi wa Baraza la Hifadhi ya Mazingira kutoka Ofisi ya Makamu wa Rais na wakurugenzi kutoka wizara mbalimbali ambao pia wako hapa. Viongozi wote wa madhehebu ya dini mlioko hapa, natambua uwepo wenu. Nitambue pia kwa vyeo vyenu, kwa nyadhifa zenu, mababa askofu, mashehe, wachungaji na maimamu, watendaji wote wa ngazi ya serikali, ngazi mbalimbali za serikali ambao pia mmejumuika nasi kwenye kikao hiki cha kongamano. Tunao pia wawezeshaji ambao pia watasaidia kuongoza majadiliano, kuongoza mjadala na kongamano hili. Na leo tuna bahati kubwa, tuna viongozi wa madhehebu ya mila, viongozi wa mila, machifu ambao pia tumeungana nao leo, wanahabari, wageni waalikwa na wote ambao mlioko hapa. Tanzania yetu, amani kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano hili, nami nataka niungane na viongozi walionitangulia kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kutukusanya hapa tukiwa tunatoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya Tanzania tukiwa salama. Nishukuru sana na nianze kwa kumshukuru Dr. Jafo kwa kazi kubwa anayoifanya kumsaidia Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais kwa kusimamia masuala ya muungano na mazingira hapa nchini, lakini pia kuungana na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano kuandaa kongamano hili muhimu.
Vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Sheikh Dr. Alhaji Salum ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya hii ya Maridhiano Tanzania, pamoja na uongozi wote wa jumuiya na wajumbe wa bodi mkiwemo, kwa maamuzi yenu ya kuhakikisha kwamba kongamano hili linakuwepo ili kutoa fursa ya viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini kushiriki kwenye kongamano hili, lakini pia mkaamua kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa kongamano hili. Niendelee kumpongeza sana mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, ambaye ilikuwa tuwe naye kutokana na majukumu kadhaa ameshindwa kuungana nasi, na sisi tunaridhia tutampa mrejesho wa kazi mzuri itakayofanywa kwenye kongamano hili. Nampongeza sana Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, amefanya kazi mzuri kubwa ya kuilea jumuiya hii na kuhakikisha kwamba ustawi wa amani miongoni mwa Watanzania unashamiri kupitia jumuiya hii, na tunayo imani kubwa kwamba jumuiya hii itaendelea kuimarisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Niendelee kulipongeza baraza letu la Hifadhi ya Taifa chini ya mwenyekiti wa bodi mama yetu Profesa Changu kwa usimamizi wa mazingira haya pamoja na watendaji wetu ndani ya wizara, lakini pia kuona kuwa kamati ya maandalizi inaratibu vizuri kwa kushirikiana na taasisi hii ya Maridhiano Tanzania kuwa kongamano hili leo linaratibiwa vizuri na liweze kupata nafasi ya kujadili mambo yote muhimu yaliyopangwa kujadiliwa leo. Kipekee niwashukuru viongozi wote wa madhehebu ya dini kwa kujitokeza kwa wingi, nami sikutarajia kukuta umma huu hapa ndani. Hongera sana. Na natambua wengi wenu ni wenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam, kiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye pia tumempa jukumu la kuiwakilisha serikali kwenye kuaga mwili wa mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Precision Air ambaye ametutangulia mbele za haki na wanamuaga mchana huu. Kwa hiyo tumempa kazi ya kwenda huko. Niendelee kutambua uwepo wenu viongozi wa dini wa madhehebu yote. Wakati wa utambulisho nimeona madhehebu mbalimbali yote kabisa yaliyoko nchini mko hapa. Hii ni dalili mzuri sana, na hii inaonyesha kuwa mmelipa kipaumbele kongamano hili, na hii ni ishara tosha ya utayari wenu katika kuchangia mada hii muhimu na kupata uelewa kuhusu athari za kelele zilizozidi, sio sumbufu, zilizozidi. Na mimi nasema katika hili tutatoka hapa tukiwa tunaelewa umuhimu wa kutokuwepo kelele zilizozidi. Lakini mwisho niendelee kushukuru sana kwa hotuba zilizotangulia hapa ambazo zimeanza kuonyesha mwelekeo wa tunakokwenda. Kwa hiyo niwashukuru viongozi wa dini mliotangulia kuwakilisha madhehebu kwa uwakilishi, na huo ndio mwelekeo wetu, na naamini tukianza mjadala mpaka kule mwisho tutakuwa wamoja. Ndugu viongozi wa dini na washiriki wote mlioko hapa, tukio hili linafuatiliwa kwa ukaribu na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanalifuatilia kujua mwelekeo wetu wa mashirikiano yetu, umoja wetu, mshikamano tulionao ndani ya nchi kupitia jumuiya hii ya maridhiano ya Tanzania. Viongozi hawa wamenipa jukumu la kuleta salamu kwenu Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Pia pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, naye anawasalimia, pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wanathamini sana mchango wenu nyie viongozi wa madhehebu ya dini katika kudumisha ustawi wa amani miongoni mwetu wa Tanzania, na ni ukweli usiopingika kuwa kazi yenu mzuri inafahamika, na toka nchi hii tupate uhuru na kuanza kukaa kwa kujitawala, viongozi wa dini mmechangia mambo makubwa mengi sana ndani ya taifa hili. Hongera sana na tujipigie makofi kwa kazi hiyo. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, kama nilivyosema awali kwamba serikali inatambua na kuthamini kazi na majukumu yenu mnayoendelea kuyafanya chini ya madhehebu yote ya dini. Sote tunatambua mchango huo katika kuongoza watu kupitia mafundisho ya kiroho, ushauri na kuwajenga watu kiimani pamoja na kuwasaidia watu wenye uhitaji. Majukumu haya tunashuhudia mkiyatenda. Serikali kwa kutambua umuhimu huo na umuhimu wenu kwenye jamii yetu, wakati wote serikali imekuwa ikishirikiana na taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo ya taifa. Kwa upande mwingine, mmechangia katika kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma za elimu, afya, michezo, maji na nyinginezo. Wiki 3-4 zilizopita nimekuwa nikimuona katibu mkuu wa jumuiya yenu Dr. Mas akiwa kule Simanjiro. Kwa wiki nzima tunapata taarifa yuko kule, anakagua miradi, anasimamia miradi ya ujenzi wa zahanati, maji, vituo vya afya, anahamasisha Watanzania kujitokeza kujenga miundombinu ile na kuilinda, kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Hongera sana Baba Askofu kwa kazi mzuri uliyoifanya kule Simanjiro. Na alikuwa anafanya hayo kwa nembo ya jumuiya hii. Jambo hili ni kubwa sana, kama katibu mkuu mtendaji anaweza kusimama kwa niaba ya jumuiya. Jumuiya, hongera sana. Licha hayo, viongozi wengine wa dini mmekuwa mkionyesha ushirikiano wenu na serikali katika masuala mbalimbali ya kitaifa, na muda wote mmekuwa mkitoa ushirikiano wa dhati. Tunatambua mchango wenu mkubwa katika serikali. Mfano, tulipotoa tamko la kukemea vitendo vya mmomonyoko wa maadili kama ambavyo leo limerudiwa na Shehe Ngeruko, ni jambo ambalo pia na nyie mmeendelea kulisimamia, na hiyo ndio ilimfanya pia Sheikh Ngeruko asimame hapa. Pamoja na tukio hili, ilikuwa lazima aweke na hilo kwamba ile kazi ya kuendelea kuiasa jamii inaendelea. Tumpigie makofi Sheikh wetu Ngeruko. Viongozi wa dini mmeendelea kukemea maovu yote yanayoendelea kwenye jamii, na hii nimejua kwamba serikali pekee haiwezi kufanikiwa kukemea kila kimoja, kila jambo linaloendelea ovu kwenye jamii zetu. Tamko lenu viongozi wa dini, elimu yenu kwa jamii yetu, karipio mnalolitoa kwa jamii, sauti hii ikitoka kwenu ina nguvu kubwa. Endeleeni kuiunga mkono serikali. Vitendo hivi vya ukatili, mmomonyoko na ukiukaji wa maadili ambavyo wakati wote tumekuwa tukikemea kwa pamoja nanyi, jamii inaanza kutambua umuhimu wa kila mmoja kuwa na haki yake ya kuishi na kufanya yale yaliyo muhimu yanayoendelea na sheria zetu kwa lengo la kuondokana na udhalilishaji wa utu wa mtu. Nawashukuru sana kwa ushirikiano huo.
Na niwahakikishie viongozi wa dini kwamba serikali iko pamoja na nyie wakati wote. Lakini vile vile niwashukuru sana kwa kazi ya dua na sala ambayo mnaifanya kwa taifa letu, kuwaombea wananchi na viongozi wetu, na tunaamini kupitia maombi yenu nchi yetu itaendelea kuwa salama. Tumekuwa tukishirikiana nanyi katika mikutano mbalimbali, sherehe mbalimbali, makongamano, maadhimisho ya kitaifa na masuala mengine mengi katika kada mbalimbali. Kote mmekuwa mkijitokeza, na ndio kwa sababu serikali kila palipo na tukio tumeanza kuwatanguliza mbele kwa kuanza na dua. Hii maana yake ni nini? Serikali inatambua umuhimu wenu. Tutaendelea kuwaomba kushiriki kwenye matukio haya yote ya serikali, iwe ni tukio la waziri mkuu, iwe ni tukio la makamu wa rais, lakini pia hata lile la mheshimiwa rais mwenyewe. Viongozi wa dini ndio mtakuwa mnaanza kufungua pazia la shughuli hiyo palipo kiongozi huyo. Viongozi wa dini, kitendo chenu cha madhehebu yetu kuiunga mkono serikali kimedhihirisha umoja na mshikamano kati ya serikali na madhehebu ya dini hapa nchini. Na uzuri hili limeanza kutoka ngazi ya kitaifa ambako viongozi wetu wakuu wa madhehebu yetu imeenda mpaka kwenye kata, vijiji, viongozi wa dini kwenye vijiji wameendelea kushirikiana na serikali zetu za vijiji. Niendelee kutoa rai kwenu nyote kwamba endeleeni kutuunga mkono. Taifa hili linawategemea na linatutegemea sote. Lengo letu taifa hili liendelee kuishi katika misingi ya amani, upendo na mshikamano uliotanguliwa na viongozi wetu waliotangulia kuliongoza taifa hili bila kujali tofauti za itikadi na za kiimani. Huu ndio mwenendo ambao tunauona tunaishi. Hakuna ambaye ana tofauti na mwingine kiitikadi na kiimani. Kila mmoja mwenye imani anaendelea na imani yake. Muhimu inazingatia misingi ya taifa letu. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, katika swala la kuimarisha mahusiano mema kati ya waumini na madhehebu ya dini, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowapongeza kwa dhati Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania. Mmefanya kazi mzuri toka mliposajiliwa na kuanzisha shughuli zenu mwaka 2016. Mmeweza kushughulikia changamoto mbalimbali kwa njia ya maridhiano na kuendelea kuimarisha mahusiano mema baina ya Watanzania wenyewe na wale wenye itikadi tofauti na kiimani. Na mimi pia niendelee kuwasihi viongozi wa madhehebu ya dini, wekeni kipaumbele katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuzitaka kamati za amani kuungana na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ili kuongeza nguvu katika swala zima la ulinzi wa amani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais alipokuwa anawasihi kamati zile kamati zilizoko kwenye mikoa kuunda chombo kimoja ni kuwa na nguvu kuliko tukikaa na vikundi kundi vidogodogo vyenye malengo yanayofanana. Kamati zile malengo yake sasa na jumuiya hii. Kwa ni bora jumuiya ikawa ya kitaifa, alafu kunakuwa na jumuiya za ngazi ya mikoa mpaka kule wilayani, ziwe zinaweza kupeleka ujumbe uliotiririka mpaka juu na ujumbe kutoka juu kuja chini kwa utekelezaji. Nimepata taarifa hapa kwamba kuna mikoa tayari imejiunga, mingine bado. Mnachelewa nini tena? Mnachelewa nini? Mnasubiri nini? Hebu tuunganishe nguvu, tuwe na jumuiya moja ya maridhiano Tanzania. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano hili, sina shaka kabisa kwa nyote mtakubaliana nami kuwa leo ni siku muhimu sana inayodhihirisha utashi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na mabadiliko.
Serikali inataka kujenga mshikamano na taasisi zote nchini katika utendaji wetu wa kila siku. Kupitia kongamano hili, naamini litakuwa na mijadala muhimu ya kujenga uelewa kuhusu mazingira, hasa kwenye eneo hili la sauti. Sauti hii ya mijadala hii inaongozwa na wataalamu kutoka katika taasisi mbalimbali, sekta mbalimbali za serikali na zile binafsi, lakini pia viongozi wa dini na mila, kwa lengo la kuwezesha kila mmoja wetu kupata uelewa ambao utajenga ustahamilivu katika kutekeleza hili. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, kama mnavyofahamu, kongamano hili ni mahususi kwa viongozi wa madhehebu ya dini hapa nchini kutoa nafasi ya kutoa mawazo yao, mawazo yenu kwenye eneo hili la sauti, lakini pia uwepo wa mgeni wetu kutoka nchini Kenya ambaye pia ni Sheikh Omar Abubakar Buya, mufti wa Kenya, na matumaini kwamba tutapata uzoefu pia kutoka kwake. Na kama alivyosema kule walikuwa hawajaanza, lakini lazima tutapata lolote kutoka kwake. Sheikh wetu Mheshimiwa Mufti wa Kenya, karibu sana Tanzania, jisikie uko nyumbani. Na mimi nimefurahi kusikia kuwa ulishakwenda mpaka mitaa ya Kariakoo. Tayari umeshaanza kupata pata kuijua Tanzania. Karibu sana. Usiishie Kariakoo tu, mpaka Tandale, Tandika, Mbagala huko, Kigamboni, Tegeta, yote hiyo ndio Tanzania. Jisikie uko nyumbani. Ikikupendeza basi utakwenda hata Mtwara, Lindi huko ili uijue vizuri Tanzania. Mufti wetu karibu sana. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, nyote mtakubaliana nami kuwa kongamano hili limekuja wakati mwafaka ambapo serikali imejikita katika kutekeleza mwongozo wa udhibiti wa mazingira na uchafuzi wa maeneo yetu yanayotumika katika maisha yetu ya kila siku, ikiwemo viwandani, mashambani, lakini pia kwenye maeneo hifadhi. Lakini pia kikao cha leo kitatumika kujadili eneo la kelele na mitetemo, huku tukiwa na kanuni za uhifadhi wa mazingira hayo ya kelele na mitetemo sambamba na maelekezo mbalimbali ya viongozi wakuu wa nchi yetu kuhusu uhifadhi wa mazingira hayo. Siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 nikiwa kwenye mkutano mkubwa pale mjini Dodoma, pia nilikuwa natoa kauli ya serikali bungeni kufuatia utekelezaji wa sheria na kanuni za mazingira kwenye eneo hili la sauti zinazotokana na matumizi ya mitambo ya sauti kwenye nyumba zetu za ibada. Niliachia taasisi za dini zijadili na ziweke utaratibu mzuri wa kuelimisha waumini wetu na watumiaji wa mitambo hii. Leo tuko hapa. Ni muhimu sana sote kutambua kwamba kutokana na ukweli huo, ni dhahiri kwamba kongamano hili ni muhimu katika kujenga uwezo wa viongozi wa madhehebu ya dini ili waweze kutekeleza agizo lile liendelee pia kutoa bila kuathiri utoaji huduma, ili taasisi zetu madhehebu ya dini yaendelee kutoa huduma za kiroho pasi na kukiuka taratibu na kanuni zilizowekwa na serikali. Kongamano hili kwa upande mwingine ni mwitikio mzuri na ni mwanzo wa utekelezaji wa vitendo kwa vitendo wa mwongozo na kanuni hizo ambazo zimebainisha wazi madhara au athari za kuendelea kuishi katika mazingira ambayo yametawaliwa na sauti zilizozidi viwango. Swala ambalo limekuwa likisimamiwa kikamilifu na serikali yetu kupitia ofisi ya Makamu wa Rais na pamoja na Baraza la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, ni imani yangu kuwa kupitia kongamano hili mtapata ujuzi na maarifa ambayo yatasaidia Kabiliana na mwenendo wa kuongezeka kwa sauti za ziada kwenye maeneo yetu tunapotumia vifaa vinavyoongeza sauti. Hili litasaidia zaidi katika kuratibu na kupanga shughuli za ibada kuwa ziendelee kwenye nyumba zetu za ibada. Licha ya hayo, mtatumia pia fursa hii kama mafunzo na pia kubadilishana mawazo na uzoefu, kupeana maarifa kuhusu namna bora kushughulikia changamoto hii ya sauti zilizozidi na namna bora ya kuwakinga waumini wetu na wananchi wote kwa ujumla kwa madhara ya kiafya katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Napenda nimrejee shehe wetu, mwenyekiti wetu Alhad Salum, alieleza kwamba kila mmoja anayo haki yake. Mwenyezi Mungu ana haki yake na waja wake wana haki zao. Niwasihi sana, tumieni vema nafasi ya kushiriki katika kongamano hili ili kongamano hili liwe na tija inayotarajiwa. Lengo la kuwaleta pamoja ni kuwa mtatoka hapa na maazimio ya namna bora ya kufanikisha jambo hili. Mnaweza kupitia utaratibu uliopo, mnaweza kupitia sheria zilizopo, mnaweza kupitia kanuni zilizopo ili kufanya maboresho ya namna ya kuchukua hatua kwenye eneo hili. Tunatambua kila dhehebu ya dini linao ule muda wa msingi wa dua au sala, lakini tunatambua kwamba uko mwendo muda wa ziada, na wakati huu wa muda wa msingi wa dua au sala kusudiwa, wengine hutumia vyombo vya kielektroniki au vyombo vinavyoongeza sauti kwa kuongeza msikiko. Mtapima muda huo wa matumizi ya ongezeko la sauti, mtakaa mtajadili wenyewe. Kama muda wa sala kusudiwa, dua kusudiwa, kuna jambo la ziada, na kama jambo hilo la ziada linahitaji pia sauti yake iongezwe nguvu, mtaliangalia, mtajadili. Mfano, Waislamu mnapokwenda kwenye dua maalum kunaitwa rakaa 2, 3 na hiyo ndio ile maalum. Je, mnatumia vyombo vya kielektroniki? Na wakati huo muhimu kuhudumiwa kwa dua hiyo, anakuwa yuko wapi? Kuna umuhimu wa kutumia chombo cha kielektroniki kuongeza sauti ya ziada? Tapima, taamua. Kanisani tunajua kuna hatua za msingi toka padri, mchungaji, baba askofu anapoingia mpaka anapomaliza sala ya msingi. Mnatumia vyombo vya kielektroniki, mnakuza sauti mpaka wapi, kwa ajili ya nani, kwa ajili ya nini? Mtapima. Je, baada ya ule muda wa msingi mpaka pale askofu, padri, mchungaji anapomaliza, kuna jambo la nyongeza? Wakati wa nyongeza mnatumia chombo cha kinachoongeza sauti kwa ajili ya nani, kwa ajili ya nini? Mtapima. Mtapima. Sheikh Dewji alisema vyombo hivi vinasaidia kuwaita wale ambao hawajui mko wapi. Je, hiyo kazi ya kuwaita inatumia muda gani? Na anakuwa yuko wapi? Mtapima, mtaamua. Kwenye eneo hili serikali hatutaka kuingilia, lakini tunatambua tuna sheria. Lakini mkiona kama kuna sheria inakwaza, mtatuambia.
Muhimu mjue kwamba serikali inaheshimu sana taasisi za dini. Mimi ambaye nafanya kazi na Mheshimiwa Rais kwa ukaribu na Makamu wa Rais, nawaona wanavyoheshimu misingi ya dini zetu. Na mimi nilipokuwa nataka kutoa kauli nilikuwa makini katika hili kwa kuheshimu kauli za viongozi wangu, nikawaacha mpate nafasi na nikashawishi Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti waamue kukutana leo ili mfanye mapitio ya kina. Mnakiona kwamba sheria ina shida, mtuambie. Ndio kwa sababu tumeleta na wakurugenzi hapa. Kiona kama kuna eneo kama si sheria tu basi kuna kanuni inafika mahali inakwenda mipaka, mtuambie. Lakini mkiona tunaweza sisi wenyewe tukarekebisha rekebishana huku huku, na kwa kuwa mmekuja wote hapa na nyote mnajua kila mmoja na dhehebu lake ni wapi ambako mnahitaji kuongeza sauti kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nani, wote mko hapa hapa, malizeni hapa hapa. Nataka niwakumbushe, kitu chochote kikiwa na utaratibu kinakuwa si kero, kikiwa hakina utaratibu inakuwa kero. Nichukue mfano, adhana kwa Waislamu dakika 3 tu, sallallahu alaihi wasallam, alafu inaisha. Unadhani adhana ni kelele? Haya, baba askofu yuko hapa, anataka wale wamsikie kwenye kona ya jengo humo mlimo, ili akisema ha, na wanasikia baba yetu, na hilo anasikia. Akafanya hivyo kwa muda wa sala husika. Hiyo ni kero? Mtapima, mtarejea. Sitaki kuingilia, nyie mmebobea. Fanyeni mapitio ya hiyo kelele ya ziada. Ni muhimu hiyo ya ziada, na ni wakati gani? Lakini mrejee kauli yangu kwamba jambo lolote likiwekwa kwa utaratibu, wahusika wakajua, hata wengine wakajua kwamba wale utaratibu huu ni wa masaa fulani, wa dakika fulani, inakuwa si kero. Zaidi ya hapo inakuwa kero. Nitoe mfano, mimi naenda Mwanza kikazi, pale ninapolala jirani kuna madhehebu pale. Nikienda Magu nikirudi wanaendelea. Naenda Magu asubuhi nikirudi bado wapo wanaendelea. Sasa tunaangalia angalia taarifa habari wanaendelea. Ukiamka saa 7 usiku wanaendelea. Ndio niliposema kwamba je, dhehebu A muda maalum wa dua ni lini na inachumia masaa mangapi? Inawezekana pia dhehebu hilo dua ni ya masaa 24, basi mko hapa hapa. Mko hapa hapa. Pangeni utaratibu. Na utaratibu huo hata kama tunao sisi serikali, Mheshimiwa Waziri yupo na wakurugenzi wote wako hapa, mtatuambia kama sheria yenu inatubana sisi. Sisi dua yetu ni masaa 24. Sasa kama masaa 24 mtafanya kazi kweli? Mko hapa hapa, mtajadili. Kwani matarajio yangu kwamba mwisho wa kongamano hili mtatoka hapa mkiwa na maazimio ya pamoja.
kati ya madhehebu ya dini na serikali. Na leo nimesikia kwa ziko mada hapa zitawasilishwa za kuongeza uelewa, huku nikiwa nimesema eneo hili la sauti hilo nimewaachia kazi, na nimewaachia kazi viongozi wakuu wa madhehebu mpo na serikali ipo, kwa najua hilo halina shida. Hapa nilichofurahishwa zaidi ni kwamba ziko mada na zimechaguliwa vizuri, na nilikuwa napitia kwa haraka haraka, nimeona mada hizi zinasawiri mahitaji ya uwepo wenu kwenye kongamano hili. Na naposema uwepo wenu upande wa serikali, lakini pia upande wa madhehebu ya dini. Naambiwa hapa kuna mada inaitwa utii kwa mujibu wa vitabu vitakatifu vya dini. Hii ni mada muhimu sana kwa sababu inafafanua dhana ya utiifu kwa mamlaka za mbingu na zile zilizoko duniani. Wataalamu waliobobea watakuja hapa. Nilikuwa napitia kitabu kimoja hapa cha Baba Askofu aliyetangulia hapa kutoa maneno, nimeikuta hii ameifafanua vizuri sana. Naamini kama yeye ndio mtoa mada hiyo ataeleza vizuri sana. Wala sitaki kumuonyesha. Mimi nimesema tu aliyetangulia kuzungumza pale na kitabu chake. Lakini pia kuna mada ya uchungaji wa haki katika ibada na haki za wengine kwa mujibu wa vitabu vya dini. Nayo pia itafafanuliwa ili kila mmoja aliyeshiriki kwenye kongamano hili aweze kulielewa. Na hata kama hajaja hapa, sisi tutakuwa mabalozi wa wale ambao leo hawakupata nafasi ya kuja hapa. Taka tujue haki na wajibu wa imani kwa ustawi wa watu wengine pia. Lakini pia iko mada inaitwa sheria ya usimamizi wa mazingira mwaka 2004 na kanuni zake. Isikilizeni, oanisheni na utekelezaji wetu kwenye maeneo yetu, hasa kwenye eneo la kelele. Na kama kuna eneo sheria inakwaza, kama kuna eneo kanuni inakwaza, Mheshimiwa Waziri atakuwepo hapo wakati wote. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kufanya marekebisho sheria yote ile. Si sheria, unaweza kuweka sheria lakini kwenye utekelezaji inakwaza, inakuwa sio sheria. Sheria ni maelekezo yanayoweka pande moja mbili sawa na watu waende. Yule anayekiuka aonekane kweli amefanya hayo kwa makusudi, ndio sheria. Sasa wanasheria huku mna tafasiri nyingine, msije mkanikosoa. Mimi ndio msimamo wangu kwamba sheria lazima iwe rafiki. Kama si rafiki, sheria hiyo inakuwa haina faida kwa jamii. Kwa hiyo pitieni sheria hii, muone kwenye eneo hili wataalamu wako hapa, mwenye mamlaka ya sera yuko hapa, mtakuwa naye. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, nimefurahi sana pia kusikia kuwa iko mada ina mahususi kwa ajili ya athari zitokanazo na sauti zilizozidi viwango. Zilizozidi viwango. Sasa sisi tuko hapa, sisi tunasikilizana, halafu operator akaongeza volume mpaka 100. Ni muhimu kuongeza volume mpaka 100 wakati 10 tunasikilizana mpaka mtu wa mwisho anasikia. Sasa ile inaongezeka 15, 20, 30, ile ndio viwango vilivyozidi, ndio vinavyotaka kuzungumzwa hapa. Mada hii naamini itawajengea washiriki wote wa kongamano hili uelewa kuhusu madhara ya sauti. Viongozi wa dini mlioko hapa, nyie ndio wasimamizi wakuu wa madhehebu yetu, na kutokana na ukweli huo, nyinyi ndio mtakaoweza kusimamia vyema ajenda hii na kuona busara kuweka kiasi na kuelimisha waumini wetu kuhusu madhara wa sauti unaosababishwa na sauti zilizozidi.
Lakini pia kuna mada inaitwa usimamizi wa mipango miji, ni muhimu sana. Wataalamu wetu watafafanua kuhusu swala muhimu wa mipango mizuri ya matumizi ya ardhi na mahitaji yake. Iko nyingine pia, sheria na kanuni za usajili wa asasi za kiraia inayo itawasilishwa na yenyewe. Lakini pia iko mada wajibu wa RITA kwa taasisi za kidini, na kupitia RITA hiyo mtapata ufafanuzi wa majukumu ya taasisi yetu ya RITA na jinsi inavyowajibika pia katika taasisi za kidini. Ndugu viongozi, nimeelezwa kuhusu mada zitakazojadiliwa katika siku ya leo ambazo zote kimsingi zina maudhui na malengo mahususi ya kuwajengea uwezo viongozi wetu wa madhehebu ya dini. Ni dhahiri kupitia mada hizo mtafanya mabadiliko chanya katika utekelezaji wa swala la udhibiti wa sauti. Hivyo baada ya kongamano hili natarajia yafuatayo. Moja, viongozi wa serikali kwenye maeneo yenu mtaendelea kutoa elimu ili viongozi wa madhehebu ya dini baada ya kujengea uelewa huu kuhusu madhara na mkafanya maamuzi ya nini kifanyike, mtakuwa vinara katika kusambaza elimu hii kwa jamii. Hii inatokana na ukweli kwamba mnao waamini wengi, nao hao miongoni mwao wana maeneo yanayotumia vyombo vya sauti. Hapa tuzungumzii sasa kwenye taasisi za dini tu, tunazungumza pia hata kwenye kumbi za starehe huko. Lakini mbili, viongozi wetu wa dini, saidieni kutoa elimu juu ya malalamiko haya. Elimu hii iende kwa wananchi na mamlaka serikali zilizoko kwenye maeneo hayo kuhusu kero zinazosababishwa na uwepo wa sauti zilizozidi viwango. Kama nilivyosema awali kwamba ni matarajio yangu baada ya mada zote na mijadala na kubainisha nini kifanyike sasa, basi sote tuloko humu upande wa serikali na viongozi wa dini ndio tutakuwa sasa walimu kwa wenzetu, ili kila mmoja aweze kutambua. Na ninapomalizia, tunataka kusema kwamba kushiriki kwa mkusanyiko huu na katika kongamano hili ambalo linakwenda kujenga uelewa kuhusu sauti zilizo kwenye maeneo ya utoaji huduma, na kwa lugha nyingine, leo sio siku ya maneno mengi, na mimi nisingependa kuwachosha kwa hotuba hiyo, lakini nina haya masuala muhimu ya kusisitiza. Moja, kwa baraza letu la uhifadhi wa mazingira, endeleeni kutimiza wajibu wenu wa kutunza na kusimamia mazingira nchini huku mkiendelea kutoa elimu kwa jamii. Endeleeni kufanya ufuatiliaji na uwezeshaji wa kielimu ili jamii ijue nini serikali inataka. Oneni uwezekano wa kupanua wigo wa uwezeshaji wa kuwafikia wadau wengi zaidi wa kupata elimu nchini. Leo mmeanza na taasisi za dini, kesho nenda mkutano wa kumiliki wa kumbi za starehe, kesho kutwa nenda kwenye taasisi inayotumia vyombo vya sauti. Lengo ni ushiriki wenu wa kutoa elimu na ufafanuzi wa masuala muhimu kama ambavyo mtafanya leo. Wekeni mpango wa kufanya makongamano kama haya hadi katika ngazi za mikoa ili jamii iwe na uelewa pamoja kuhusu athari za viwango na sauti zilizozidi. Wiki mbili zilizopita kulikuwa na maandamano Mwanza ya wamiliki wa mabaa, na mkuu wa mkoa akasema hebu endeleeni, lakini tukae pamoja tuhabarishane. Ilikuwa ni njia ya kuondoa kero kwa jamii kupitia maandamano, lakini pia ilikuwa ni njia ya kuanza nao kuwapa elimu. Sasa tusibaki kimya, tuendelee na kutoa elimu kwa wadau wetu. Waainisheni wadau wote, anzeni kutoa elimu watu wajue. Tunajua sheria, tumeweka sheria na jukumu lenu kusimamia sheria, lakini sheria tumeziweka bungeni na ziko kwenye vitabu. Na sisi wengi huwa hatusome vitabu, ingawa tunasisitizana tusome vitabu. Wakati mwingine sheria zetu tumeandika kwa Kiingereza, Na wote sisi tunaojua Kiingereza. Sasa haya lazima tuyajue upande wa serikali na tuanze kuelekeza kutoa elimu kwa wadau wanaohusika na eneo hili la kelele. Fanyeni hilo. Lakini mbili, kwa viongozi wa dini mliopata fursa ya kushiriki leo kwenye kongamano hili, narudia tu tena kwamba muendelee kuwa vielelezo na mabalozi wazuri ya kufikisha haya ambayo tutajadili leo kwa jamii yetu. Si kufikisha tu na kutekeleza yale ambayo tutafikia leo kama makubaliano, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kupunguza athari hizo. Tatu, idara ya mipango miji, halmashauri za wilaya zote nchini, kumbukeni kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za ibada kwenye mipango yenu, badala ya kuacha watu wanajenga misikiti, makanisa kwenye makazi, alafu mnakuja kuamua wabomoe, na nyinyi mlikuwa mmeshawaona toka wanachimba msingi, wanajenga jengo mpaka wanapaua, wanafanya finishing, wanamaliza, mnawaambia wabomoe. Haikubaliki. Tenga maeneo kwenye halmashauri zenu na muainishe kabisa huku na kule na kule. Wale wote wanaosajiliwa nataka kujenga kanisa, maeneo yapo. Nataka kujenga msikiti, maeneo yapo. Tukizingatia hili, tutapunguza sana malalamiko kutoka kwa jamii yetu. Kwa kutotenga maeneo ya ibada, na msipotenga maeneo haya rasmi, mwisho tutapata malalamiko yasiyokuwa muhimu. Nne, natambua kuwa ipo miongozo ambayo husimamiwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inayohusu masuala ya usimamizi wa mipango miji. Nasisitiza toeni mwongozo mahususi kwa ajili ya mipango ya matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yetu, kutoka ngazi za vijiji mpaka kwenye majiji. Kama ambavyo nimesema awali, ujenzi wa nyumba za ibada uratibu wake uanze toka anapopewa ardhi. Hati inayotolewa lazima iendane na matakwa ya namna ya kujenga. Nimesikia mnasema weka soundproof. Sasa soundproof alishajenga na ameweka madirisha makubwa kwa ajili ya kupata hewa. Soundproof anaiwekaje? Sasa sijui hiyo soundproof inakuwaje, lakini kuzuia haya maelekezo lazima yawe yametolewa kutoka awali. Tano, kwa upande wa udhibiti wa sauti zilizozidi, kila mamlaka iliyotoa vibali au leseni na shughuli za biashara zifuatilie mwenendo wa uendeshaji wa maeneo hayo. Kama mmetoa usajili wa ujenzi wa makanisa, misikiti, nendeni mpite kuona shughuli zao, kwamba hili ambalo pia kwenye sheria tumeliweka nalo halifikiwe hapo. Kwa sasa taasisi zetu hizi zizungumze lugha moja, kuanzia usajili, mnaosimamia sheria na wale wote ambao mnafuatilia, lazima mzungumze lugha moja, na mnapokwenda huko basi miongozo, maelekezo yawe ya namna moja, badala ya huyu anakwenda anasema hili, mwingine anafuta kibali, mwingine anafanya hili. Hii haileti muonekano mzuri. Tunatambua ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais inayo miongozo, inayo kanuni na sheria ambazo zinasimamia haya. Sita, Waheshimiwa wakuu wa mikoa yote Tanzania bara, kaeni mabaraza biashara katika mikoa yenu na wamiliki wa kumbi za starehe kwa madhumuni ya kutafuta mwafaka wa pamoja katika kutekeleza sheria, kanuni, mwongozo kuhusu udhibiti wa hali hiyo. Saba, wamiliki wa majengo yote ambayo yanahusisha kelele, fanyeni tathmini ya athari ya mazingira kwa watu wanaotumia majengo hayo, kwa wale pia walioko jirani na majengo hayo, pamoja na wananchi walioko wenye makazi kwenye jirani na majengo hayo. Tathmini hii itawezesha kubaini mapema madhara ya watumiaji wa majengo hayo. Na kwa yale majengo ambayo yanaendelea kutoa huduma, Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira, wekeni utaratibu wa kuwapa muda wa kuweka mfumo wa kuzuia sauti kama ambavyo nimeeleza hapa, soundproof na vinginevyo, kwenye kumbi zao, badala ya kuwafungia siku hiyo hiyo. Hata kama mlikuwa na sheria, lakini mnaenda hapo hapo mnafunga siku hiyo hiyo. Wapeni muda wa kuweka hiyo.
Baada ya hapo mtajua kama amekataa, hana uwezo au vinginevyo. Kwa hatua yote inayofuata inakuwa ni hatua sahihi. Lakini mwisho, viongozi wa madhehebu ya dini, endeleeni kuhimiza amani, utulivu, kwa sababu amani katika taifa hili ni tunu. Hata kama kutakuwa kuna mtendaji wetu wa serikali amekuja kwa kujisahau, kwa kutoelewa, kwa kutoheshimu, akatoa matamko yanayoudhi, tunajua nyie mna uwezo mzuri wa kuhimili. Si kwamba nasisitiza tukatoe kauli za kuudhi, mkasema waziri mkuu alisema unaweza kutoa sauti ya kuudhi, wakanielewa labda kwa kujisahau. Hapana. Muhimu tuendelee kutumia nafasi yetu kama viongozi wa dini kuasa, kuelimisha na kuongoza. Haya ndio matarajio yetu kama serikali, na nirudie tena kusema serikali inawategemea sana, kwa sababu mafundisho yenu yanasaidia kuweka misingi mizuri ya malezi kwa vijana, na hatimaye vijana hawa wanakuwa ndio wanaotegemewa katika kushiriki katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu. Mwisho kabisa, ndugu viongozi wa dini, washiriki wa kongamano, nirudie kuwapongeza na kuwashukuru sana viongozi wa dini kwa kazi yenu mzuri, na wasihi tu msichoke kuendelea kuiunga mkono serikali yetu. Rais wetu ana mapenzi mema, makamu wa rais ana mapenzi mema, na sisi wasaidizi tuna mapenzi mema nanyi. Tutaendelea kuwashirikiana nanyi na tutaunga mkono kila yale mema mnayopendekeza. Tumieni pia kongamano la leo katika kujifunza na kuchangia mawazo kuhusu namna bora ya kutekeleza maelekezo haya, lakini pia mtumie nafasi hii kushauri nini kifanyike, hata kama itakuwa nagusa sheria kama nilivyosema awali. Lengo tunataka tuende pamoja. Ni dhahiri kwamba madhehebu yote ya dini yanafundisha swala utii, lakini pia hata mamlaka zilizoko serikalini. Na kwa maana hiyo, matumaini yangu ni kwamba utekelezaji wa kanuni ya maelekezo yetu ya serikali tutaendelea kushirikiana katika kuyafanya yote kuwa mamoja. Baada ya kusema haya, sasa niwatakie kila laheri katika kongamano la leo. Mimi nitawaacha, lakini waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais atabaki hapa na nyie ili kuona mjadala unaendaje. Na hivyo basi nitamke tu rasmi kwamba kongamano la kujengea uelewa kuhusu madhara kutokana na sauti zilizozidi viwango katika maeneo ya utoaji huduma na maeneo ya madhehebu ya dini yakiwemo, kongamano hili limefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.